Bwana yes, Wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Tupo Kim Classic hapa Tegeta, sehemu pekee ambao unarekebisha nywele ukitoka Samboi nini, ukitoka unapendeza na unaambua makeup ya mwanaume ni nywele, kuhakikisha unafika hapa kwa ajili ya kutengeneza kichwa chako kikapendeza, sio? Ukutana na brother hapa bwana, tuzungumze naye Konki Master Dudu Baya, tuzungumze hizi habari ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Madam mji kidogo umekuwa moto, si ndio? Keep on subscribe Bongo 24. Brother, nakuaje?
Mzuka mwingi niambie.
Safi kama kaa.
Karibu tena.
Siku kadhaa zimepita.
Ya siku kadhaa bado tunaishi. Mambo is for life. We live your life, man. Yeah, man.
Sema alhamdulillah.
Yeah. Asante Mwenyezi Mungu. Si. Yeah.
Bana, my brother Dudu Baya, kuna story sasa hivi zinaendelea mitandao ya kijamii, nikasema ni vyema nije kuchukua maeneo yako pia kupitia haya yanayoendelea sasa hivi. Natumai pengine ushayaona au kuweza kusikia. Juzi hapa kulikuwa kuna sherehe ya kuzaliwa Haji Manara, ambapo hiyo sherehe iliambatana na engagement day kwa ajili ya kumvalisha pete mchumba wake Zailisa. Umeona eh? Shughuli ilienda, mastaa walienda, mambo yakawa mazuri. Dulla Makabila akaachia ngoma furahi. Maudhui yake mle amezungumzia mambo ya mzungu, mzungu, mzungu. Kwanza ngoma wewe ulisikia?
Ya ngoma nimeisikia iko ngoma production iko poa. Dulla Makabila ni msanii mkali kwa upande wa Singeli. Kwa hiyo upande wa mziki hajakosea, ni ngoma kali. Ya tukija kwenye kila alichokilenga yeye ni matakwa ya moyo wake. Unajua kwenye mapenzi kuna mambo mengi sana. Ukiangalia mimi kwa ukubwa wangu kiumri na experience yangu kimapenzi, kwa Dulla Makabila ni mtu ambaye bado alikuwa anamhitaji huyu mwanamke, lakini mwanamke kaondoka katika mazingira ambayo Dulla Makabila hakuwa tayari yule mwanamke aondoke. Na hiyo ni kwa wasanii wengi sana duniani, pale anapoondokewa na mpenzi wake wakati yeye hayuko tayari yule mpenzi aondoke. Wanamuziki wengi wakitokewa na hali kama ile, anaweza akaimba nyimbo 10 zote anamwimbia yule mwanamke. Hiyo tulishaona kwa Sinta na Juma Nature, huwa tunaona kwa Lady Jaydee na Gardner. Kila nyimbo Lady Jaydee akitoa, mara nyingi sana ukisikiliza bado ana machungu ya kuachana na mume wake Gardner. Na wanamuziki wengi tukiwataja hapa naona tutakesha. Mimi haijawahi kutokea nikaachana na mwanamke afu nikapoteza muda wangu kulipa studio alafu kuumiza kichwa kuandika mashairi kuhusu mwanamke aliondoka. Mwache ende zake. Sasa kwa Dulla Makabila kama mdogo wangu alikuwa bado anamhitaji huyu mwanamke, mwanamke akasepa. Sawa, yuko na Haji Manara. Dulla amezungumza mle ndani, mzungu mzalie, mimi uliniacha. Akasema mpaka kwamba huyo mwanamke hajui kupika na vitu kama hivyo. So kazungumza yaliyo moyoni mwake kama Dulla Makabila. Kwa hiyo tuache sinema tuendelee kuitazama, tuone Haji Manara na huyo mchumba wake aliyemvalisha pete za Lilisa kwamba wameanza wataishia wapi, na Dulla Makabila naye aendelee na sanaa yake. Wanawake wako wengi, ishanelewa, atapata ambaye watapendana na moyo wake utatulia. Yeah, nicho yani mimi ninavyoona Dulla bado ameachwa akiwa anamhitaji yule mwanamke. Yeah.
Uliona na ile clip iliyotembea sana, Dulla kama analia hivi, anamlilia Zailisa, umeniacha nini? Dulla, Dulla.
Ndio maana nikazungumza kwamba mwanamuziki wote duniani, unajua wanamuziki tuna nafasi, sababu sisi ni waimbaji, tunaandika mashairi.
Mimi naweza nikakerwa na mtu yoyote na nikamjibu kupitia mziki. Naweza nikakerwa na nikagombana na kiongozi yote afu nikamchana kupitia mziki, kitu ambacho wewe huwezi. Kwa hiyo nafasi hiyo Mwenyezi Mungu katupa. Ndio maana nikazungumzia kwamba wanamziki wengi walioumia kwenye mapenzi mara nyingi sana huwa mpaka waje watoke kwenye ile hali ya maumivu ya kuachwa, iwe wa kike iwe wa kiume, ataimba nyimbo nyingi sana. Anaweza akaimba nyimbo kumponda yule mwanamke. Kama ni mwanamke kaachwa, ataimba nyimbo kumponda yule mwanaume. Au anaweza tu akaimba nyimbo za kulaani kwamba hutafika popote na vitu kama hivyo. Lakini kwenye mapenzi pia tujue ipo siku watu wanaweza karudiana. Kwa hiyo unaweza ukawa Zailisa alitoka kwa Dulla akaenda kwa Haji Manara, tusije tukashangaa hii bongo movie, hii bongo flavor hii, huyo huyo demu kesho ukamkuta amerudiana na Dulla Makabila. Kwa hiyo mapenzi ya mastaa Tanzania mimi huwaga naona ni masinema sinema tu. Kwa hiyo ni kuyatazama basi tuone hii movie itaishia wapi. Yeah.
Ila kwa upande wako nahisi labda ni sahihi kumwimbia, lakini pia na kutoa baadhi kama ya kasoro hivi kwa mwanamke ambaye tayari yupo kwa mwanaume mwingine.
Dogo au anko ni kuita hivyo, wanasema ukiachwa achika, lakini hiyo ni kauli. Kuna kuachwa mzazi paka hata kama una shughuli zako zinasimama huwezi kuzifanya perfect. Yaani kila aliye karibu na wewe anakuona uko tofauti. Kama ni bosi wako anakuona wewe una tatizo gani? Yaani kila unachokifanya ukifanyi sahihi kwa sababu umeachika kwenye mapenzi. Kwa hiyo tunaposema ukiachwa achika, hiyo kuna watu inawatokea. Kuna mwanamke anaweza akakuacha au mwanamke akaachwa na mwanaume na akasema afadhali kwamba ulikuwa unachelewa kuondoka. So umeshaelewa. Lakini kuna kuachwa ikawa ni bonge la shuti kwako. Ndio kama ambao nimekutolea mfano, kuna wanamuziki wengi Ishanelewa ambao wameacha kwenye mapenzi, matokeo yake kila wimbo anamwimbia tu ule mpenzi. Kwa hiyo ukiachwa achika inatokea kwa watu wengine. Ushaelewa. Lakini kwa Dulla Makabila ile kuachwa achika kwa Dulla Makabila hiyo haipo. Yeye bado anamhitaji Zailisa, bado hajakubali huyu mwanamke kuchukuliwa na Haji Manara, bado hayuko tayari Dulla. Yeah.
Nimeona post hapa, nafikiri tushare kabisa. Hii ni page ya Dulla Makabila hii. Ameposti ambao kuna njiwa yuko dirishani hapo. Unaona?
Ah, tusifanyane hivyo jamani.
Alafu kwenye caption yake andika niombeni msamaha kwa mzungu, da mpaka naogopa.
Kwa mzungu da mpaka naogopa.
Alafu kalia. Hiyo inatupa tafsiri gani hii Konki Master kwamba tufanye ametumiwa njiwa au vipi?
Yaani kwamba kwa haraka haraka klipu kama hii inaonyesha kwamba Dulla kwa huu wimbo alioutoa kama kawamaliza Zailisa na Haji Manara, kwamba Zailisa hajui kupika vitu kama hivyo, sijui kamuita Haji Manara mzungu na vitu kwa hiyo kama kawapiga. Yaani kama ni kwenye vita walimpiga, sasa na yeye kajibu, karudisha mapigo.
Arudisha mapigo.
Sasa kurudisha mapigo kutokana na hizo DM ambazo Haji Manara ana DM Dulla Makabila. Kwa hiyo kachukua clip ya njiwa, kama Haji Manara kamtumia njiwa dirishani, kama ni jambo la kwamba ni shambulizi linaweza likampata Dulla, na hasa mashambulizi kama ni mashambulizi ya kishirikina. Sio, umeelewa vizuri? Ndio maana anasema niombeeni msamaha kwa mzungu kanitumia njiwa, maana yake anaweza kanitumia hata jini lika.
Dola.
Kwa hiyo pigo kwa ngoma hii fly Dulla kapiga. Ya kama ni vita Hamas na Israeli, Hamas amejibu. Ya Hamas amejibu.
Sawa sawa.
Ya.
Majibizano yaendelee, nani anyamaze unafikiri kwenye hii?
Dulla angekuwa tayari kuachwa, majibizano yangeisha, yasingeendelea. Lakini Dulla anajua anaweza, tusishangaa kaachia ngoma nyingine kuhusiana na Haji Manara na Zailisa, kwa sababu bado hajakubali kuachwa. Mpaka kazungumza kwenye ngoma, wakati wanaongea kwenye simu na Zailisa alimwambia nipe kabisa 800,000 ndio nilale na wewe. Kwa hiyo kamzalilisha kwamba kumbe mwanamke ni mdangaji, alikuwa anamdangia Dulla. Yes, yakuwa kwenye mapenzi ya kweli. Alikuwa naye kama mpe, yani kama mke, lakini kibiashara. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ya sasa hivi, dunia sasa hivi, nimeona interview ya Nick Cannon. No, Nick Cannon. Yule alikuwa mme wa Mariah Carey, wakazadi watoto. Anasema ndoa siku hizi ni biashara. Marriage is a business. Nimekuwa kwenye ndoa za namna hiyo kama biashara. Kwa hiyo sitaki tena mimi kuwa kufunga ndoa kwa sababu ndoa ni biashara. Mnapokuwa kwenye ndoa, kwenye makaratasi, mkija kuachana, mwanamke unamlipa hela nyingi, watunze watoto wewe, umpe nyumba, umpe gari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo marriage is a business. Shana kwa nchi kama za Ulaya, Marekani na vitu kama hivyo. So hayo kwa mastaa wa Bongo yanaendana na hivyo vitu, kwa sababu mwanamke kwanza anakuja kwenye maisha yako kwa sababu wewe una jina. Ndio maana Dulla Makabila kwenye ngoma kasema anavyoona wakina Irene Uwoya, sijui wana nani, kina Wolper wanatamthilia, na yeye wanavyo hit hao wanawake, na yeye anawish awe star kama wale. Kwa hiyo anaangalia ili niwe star kama hawa, so lazima nidange. Na ndio maana kila siku wanazungumza movie Tanzania, star yote wa movie ni mdangaji. Anahitaji apushi gari kali aonekane kwamba ni star. Anahitaji mavazi makali kutokea kwenye movie, kuvaa mtaani, anahitaji alale pazuri. Hivyo vyote anavipata kutokana na wanaume. Kwa hiyo ni sanaa inayowezeshwa na madanga. Ukija hata wasanii wa kike kwenye Bongo Flava ni madanga. Kila 90% walichonacho ni madanga. Kwa sanaa yao ni 10% au tuseme 20, 80, kila kitu ni madanga. Kwa hiyo wengi wanalazimisha wawe maarufu ili unapoitaka ile kei yake inakuwa gharama kubwa. Utapiga simu labda huko Mwanza, huko Mbeya, unamtaka utamkatia ndege kwenda na kurudi, hoteli kubwa, na anakwambia kwa bwana, mimi kulala na we milioni 3. Angekuwa demu wa kawaida asingekwambia milioni 3, lakini kwa sababu ni star na wewe umepiga kishindo kwenye mgodini, umepiga mshindo kwenye biashara zako, unatamani nilale na Aunty Ezekiel, nilale na nani, milioni 2 unatoa, ushanaelewa. Na machawa wa hizo kazi wapo. Machawa ukimpigia tu simu, ya vipi wewe chawa, namtaka fulani. Fulani usijali. Oya kuna jamaa na mshiko hivi na hivi na hivi.
Utaratibu upo huo.
Utaratibu upo. Machawa wapo kabisa hapa Dar es Salaam, bwana namtaka Wema Sepetu. Ukicheki na yule tayari dili linafanikishwa. Namtaka ndiye Ezekiel, dili linafanikishwa. Ndio maana unakuta mtu yuko hotelini Arusha, hoteli kubwa, mwezi mzima ametulia, kawekwa ndani na mwanaume. Tunaenda mikoani tunakuta fulani yuko hapa na wiki 3 2, kuna jamaa na hela hapa, kulima, mchimbaji madini na vitu. Kwa hiyo sanaa Tanzania ni madanga. Kwa hiyo hata wasichana wengi ambao wanatamani kuwa mastaa kwenye Bongo Movie, kwenye Bongo Flava, wajue hii njia ni ya madanga. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana Dulla kaongea kwamba aliombwa 800,000 ndio alale na mume wake. Alale na mke wake. Ushanielewa vizuri. So it's a business. Kwa hiyo kuna vitu Dulla anavyovitaka Zailisa kama star. Ushanielewa? Anataka gauni la milioni. Dulla ni mdogo wetu tunamjua. Dulla hata kama anayo hawezi kutoa.
Ngumu.
Ngumu, mwenyewe ni ngumu kumeza, wewe vipi? So ushanielewa? Dulla hawezi akasema demo anataka gari milioni 10 15, Dulla akatoa.
Ila wapo wanaume ambao wanaweza kafanya hivyo. Sasa ukiwa na wanawake kama hawa, lazima uwe tayari aende kudanga akapata hivyo vitu ambavyo ni luxury, magari, sijui nyumba kali, nini nini. Wewe lazima utulize kipago, uwe kimya, tulia, ulelewe. So umeshanielewa vizuri? So na ndio maana ndoa ya Dulla na Zailisa ilikuwa kwenye ugumu huo. Inafika hatua anamhitaji mke wake, anamwambia naomba 800,000 kwanza, kwa sababu unakuta kuna simu anatakiwa Zanzibar, anatakiwa China, na wewe Dulla unataka
Kivumbi ndani ya familia.
Sasa
Industry, industry, industry. Hatari sana. Unaambia mambo yanaendelea. Tunakula exclusive hizi kupitia Bongo 24 kwamba hizi habari zipo bwana. Mnaotakaga mastaa mjipange sana. Sasa ma brother Konki, tukiachana na story hizo za Dulla na Zailisa na Manara, Manara amesisitiza bwana kwamba atakuja afanye harusi ambayo never seen before, harusi fulani hivi royal sana. Sasa kama Dulla ndo ana maumivu kiasi hicho, vipi ikifanyika harusi? Tutakuwa naye kweli kijana mwenzetu?
ndio maana nimesema Dulla hii Fly sio nyimbo yake ya mwisho kwenye hili. Yaani Dulla hamwachi salama Haji Manara na mchumba wake huyo Zailisa, hamwachi salama Dulla. Dulla ni Mswahili, hamwachi salama Dulla, bado ana maumivu. Kwa hiyo siku ya harusi anaweza kaachia tena dude jingine. Ushanielewa bwana? Na tukajua siri nyingi, kwa sababu unavyojua labda Dulla hana siri sana za Haji Manara, na ana siri za huyu mwanamke. Ndio maana tumejua kwamba hajui kupika, swali muomba 800,000 na vitu kama hivyo. So tukija swala la ndoa ya royal marriage kama anavyosema, kwa Haji Manara anaweza, sababu Haji Manara ana watu, kija na marafiki serikalini, kwenye chama, kwenye siasa tuseme, kwa wasanii, vyombo vya habari kama ilivyokuwa hiyo engagement na birthday yake. Kwa hiyo kufanyika, kuchangiwa pesa, kufanyika kwa jambo kama lile kwa Haji Manara inawezekana. Kwa hiyo siwezi kushangaa. Je, hiyo ndoa ina mapenzi ya kweli? Hiyo ndoa ina utakatifu? Hiyo ndoa ina umungu?
Bwana, malizana wanao hapa kupitia Bongo 24.
Hakuna maisha mazuri bila Mwenyezi Mungu. Ukiishi maisha chini ya mwamvuli wa Mwenyezi Mungu, ni lazima utamiliki upendo, amani na furaha. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, haijalishi ni magumu mangapi, changamoto ngapi unazipitia. Sometimes changamoto kwenye maisha yako zinatokea kwa sababu ili ujifunze. Kwa hiyo kama wazee walivyosema, matatizo ni sehemu ya maisha. Kwa nini upate tatizo unungunike, uumie? Na je, miaka ya nyuma kuna matatizo mangapi ulikutana na ukayavuka? Kwa nini ili ushindwe kulivuka? Kwa hiyo kwa mwenye imani na hilo utalivuka. Kwa hiyo 2024 tumtegemee zaidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia ilipo imechachuka, dunia ni mbaya sana sasa hivi. Shetani amekuja na nguvu mpya, mpinga Kristo amekuja na nguvu kubwa sana. Vijana wengi wanaingia kwenye ufilimasoni, wanaingia kutoa makafara, kufanya nini ili mradi maisha yaende. Lakini wamesahau kwamba anytime Yesu Kristo anarudi. Na wakati huo umeshajiunga na mpinga Kristo, Yesu anavyokuja unabaki umeduaa, na huyo mpinga Kristo anakuacha njia panda, sababu hana pepo ya kukupeleka, hana makazi ya kukupeleka. Kwa hiyo watch your back, take care of yourself. I love you.
Self, wasn't? Si ndio Vingereza hivyo wakubwa. Mimi naitwa Ahmed lakini Bongo 24. Kim Classic hapa Tegeta. Unaambia sasa Tegeta umeme hamna. Kim Classic ndo kunawaka. Wateja ni wengi wananyoa fresh tu. Yaani hapa manake nakwambia TANESCO akichukua umeme wao, hapa tunakuwa tuna umeme wetu kwa ajili ya kuhakikisha wanapendeza kichwani. Au sio? Mimi naitwa Ahmed lakini Bongo 24. Piga story nyingi sana hapa na brother Dudu Baya. Asante kaka msanii behind the camera. Until next time.